Mbona kabla mimi nikiongea mambo ya ajabu ajabu kipindi hicho, mbona mkujitokeza?
First Kenyan to set an example kuingia kotini na sisi. Githaiga, we unasema ni shoga.
Unajiuza, utaendelea kujiuza. Unasema King Roso anaosha pesa, my friend Githaiga, utaendelea kuosha boksa zako. Naona unani address, una address Diana Rose, una address wa mama wanawake, kwa sababu watu wamegiftiwa. Githaiga, mimi sijai kuomba mtu yeyote, hata Mwiti. I talk with Mwiti directly. I have his two numbers. He's one of my best friends in this TikTok, if you don't know. I've never told Mwiti tunakuja kwako na King Roso kukugift. I've never told Mwiti King anakuja kukugift. Even when Mwiti was going for ranking, for your information, Githaiga, I want you to know this. I'm the first person ilienda pale and King akakuja akakupeleka penye alifikisha Mwiti ranking. It is his own money and it is his own will. Na yeye ndio anajua pia anapenda Mwiti kwa sababu gani. So stop addressing me, stop addressing King Roso ati sisi tunasafisha. Excuse me, tunakaa UAE, United Arab Emirates. I think Kenyans mnajua vizuri TikTok ya UAE inakaa vipi. I think Kenyans mshaingia kwenye TikTok ya UAE mkaona venye gift huwa zinapeperushwa kama maji. Gift hupeperushwa kama maji, watu wana pesa, watu wana hela. Kama
Stop. Sasa hapa msijifanye mmesahau, mnakuja kuharibu majina ya watu. Hapa Githaiga alisharudia, ameshaongea mambo, wewe unakuja kusema kuhusu kuja hapa. I need to block somebody. Mi siku hizi sinaga mambo mengi eti ni kutusi. No, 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 no. Ah, ngoja nikuhurumie. I think I know you. Sa, mnapokula pesa za watu, ngoja nianze ni analyze hii recording. Mdogo mdogo ndio itapendeza. Ngoja.
King Roso anaosha pesa. Githaiga, utaendelea kuosha hizo boksa zako. Nilikuambia usinione kama mimi siwezi kuongea ama nikafika mahali pia mimi nikavuka mpaka, Githaiga.
Unamwambia Githaiga eti umesema kwamba King Roso anaosha pesa. Nitakuonyesha namna kipindi hicho ulikuwa unakula pesa. Shiro, ulikuwa unakula pesa, mamilioni ya pesa unakula. Umeshatufanyia fitina. Tumeshagombana gombana hapo, nikajitokea mwenyewe. Sasa angalia hapa, unampiga vita Githaiga eti alikuwa anakula pesa, na umekuja kumpigania Roso kwamba Roso haoshi pesa. Iweje leo utuambie Roso anaosha pesa na hapa kwenye recording unatuambia haoshi pesa? Which is which? Kwenye recording unasema haoshi, leo umeshashiba, mashavu yamekuja, unatuambia anaosha. Why? Ehe, mdogo mdogo.
You will be the first Kenyan to set an example kuingia kotini na sisi. Githaiga, we unasema ni shoga.
Hapo hapo unamtishia maisha kwamba atakuwa mtu wa kwanza kumpeleka kotini, makende juu juu, ukimuinua kwa sababu amesema mambo ya washiwashi. Hapo unatuambia kwamba Roso si washiwashi. Nauliza bado katika hii video, uwashiwashi wa Roso umetoka wapi baada ya wewe kushiba? Umeshashiba, mashavu na mimba ya pesa ya mamilioni imesha kuingilia. Leo unatuambia washiwashi, afu unamtukana eti unampeleka kotini. Which court? Court where? Ehe.
Jiuza, utaendelea kujiuza. Unasema King Roso anaosha pesa, my friend Githaiga, utaendelea kuosha boksa zako. Naona unani address, una address Diana Rose, una address wa mama wanawake
Unamwambia Githaiga, unasema King Roso anaosha pesa, utaendelea kuosha boksa zako. Una adresi wa mama si wazee si namna gani? Sasa hapa kipindi hapa ukila haukuwahi kutuambia anaosha, ulikuwa unapinga. Leo unakuja kutuambia ya nini? Anatusaidia kitu gani? Inatusaidia nini? Umeshashiba. Una yani ni sawasawa unatapika afu unakula mwenyewe. Msituletee maneno ya Roso hapa. Roso tano tena. Endelea. Ehe.
Wamegiftiwa Githaiga. Mimi sijai kuomba mtu yeyote, hata Mwiti. I talk with Mwiti directly. I have his two numbers. He's one of my best friends in this TikTok. If you don't know.
Kwa nini Mwiti ulikuwa unamuingiza kwenye vita na Githaiga na kipindi hicho wanapigana vita? Kwa sababu ulitaka kuwagonganisha. Hizo gift ambazo unapeleka kwa Mwiti apigane vita na nani? Na Githaiga. Sawa. Ukimwita Roso ni wash wash, hata we pia ni wash wash. Tunasema Roso tano tena. Msikuwe mnatangaza, yani mnatangaza amani, nyuma mmefisha mapanga. Hatutaki hizo mambo hizo. Hapa ulikuwa unapigania haki kwamba hakuna wash wash. Leo unakuja kutuambia pesa ni za haramu. Why? Baada ya kutoka kwenye level 26 mpaka nani 47, no, 40. Watu mkiachwa mwachike. Hata sisi tulipigana vita tukaacha hapa tukaranti tukapigana. Mkiachwa mwachike, mwache kuharibu majina ya watu. Ehe.
I've never told Mwiti tunakuja kwako na King Roso kukugift. I've never told Mwiti King anakuja kukugift. Even when Mwiti was going for ranking, for your information, Githaiga, I want you to know this. I'm the first person ilienda pale and King akakuja akakupeleka penye alifikisha Mwiti ranking. It is his own money.
Sasa wewe unamwadresi Githaiga. Mwiti anaingilia wapi Roso kuja kumgift nani wewe ni kigonganishi. Wewe unamwadresi Githaiga. Mambo ya Roso kwenda kumgifti nani Mwiti na kumfikisha ranking na kumpeleka wapi? Kwa nini una address ya mambo yote? Alongilo, kwa nini unamwadresi ya mambo yote? Una maana gani? Ina maana ni vita ambayo unaitengeneza ionekane kwamba eti Githaiga anasikia wivu, which sio ukweli. Tunasema Roso, kauli hii moja ambayo ulituambia si wash wash, na sisi tunasema sio wash wash. Roso tano tena. Mengine hatutaki kujua. Hatutaki kujua. Ulituambia sio wash wash, unatuambiaje leo ni wash wash? Hatutaki kujua. Kama mimi na majirani hatutaki kujua. Na hiyo chai umetuletea jana ni chai ambayo haina vitamini Z.
And it is his own will. Na yeye ndio anajua pia anapenda Mwiti kwa sababu gani. So stop addressing me, stop addressing King Roso ati sisi tunasafisha. Excuse me, tunakaa UAE, United Arab Emirates. I think Kenyans,
Excuse me, tunakaa UAE. Maana yake kuna hatua, kuna sheria, pesa haiwezi kusafishika. Imekuwaje leo unatuambia pesa inasafishika na mnakaa UAE? Hapa unatuambia kwamba excuse me, umeongea kizungu. Mnakaa Dubai, pesa haziwezi kusafishika au kufanya mambo mabaya. Iweje leo utuambie mambo ya banki, sio amekufuatilia, sio imekuwaje kuwaje? Mbona si mwanzo kabla haujala haukutuambia, haukutueleza haya maneno? Maana Illuminati ameua Chira, sio amefanyaje? Why today? Why today? Na unaleta chai ukiwa unajua nimepeana chai yangu, nataka hiyo chai ni imchome muhusika na mimi pia nije nimwaibishe, ni trendi. Sasa angalia, umeniharibia. Nimegawa chai mwenyewe, tukamcheza Chupi Kitenge, tumekuja hapa tumemwaibisha. Sasa na wewe unaleta chai yako ili kuja kuniharibia. Sasa angalia kutwa nzima wanakuzungumzia wewe. Ni kama wamenisahau. Nataka warudie walete, lazima kieleweke. Ndio maana nimekuja kuwachokoza leo. Lazima tu trend by force. Obviously huwa na trend, nataka kutrend. Na hakikishe maadui zangu wanapata kichaa. Sasa unatuletea chai nduvya kama hii. Eti Roso witch, Roso where, Roso na we koma. Roso tano tena.
mnajua vizuri TikTok ya UAE inakaa vipi.
I think Kenyans mshaingia kwenye TikTok ya UAE mkaona venye gift huwa zinapeperushwa kama maji.
Kama maji.
Gift hupeperushwa kama maji. Watu wana pesa, watu wana hela. Kama huna hela sema wewe hauna, usiseme, usiongelelee.
Kumbe unajua watu wana hela. Kumbe unajua watu wana hela. Gift zinapeperuka kama maji. Why now? Eh? Kumbe gift zinarushwa kama maji, watu wana hela. Why leo unakuja kumkondamu Rosso na unajua pesa ipo? Msinichanganye, mimi sipo huko kwenye ujinga wenu. Ehe.
Ya watu wengine ama kusema nini? Stop. Oh my God. Ati Githaiga anasema like I'm the person who brought case ya Winnie kwa TikTok. I'm the person ati we are humiliating. What is this, Githaiga? Do you ever follow on what happens in TikTok? Or you just conclude? Wewe uko mlevi 24 hours. Unakuja kuni address, ukitu address na King Roso. Una kama nani, Githaiga?
Tajiri.
Unani address kama nani ama unamuaddress King Roso kama nani? King Roso amesema, Githaiga, you will be the first person to go to court with him.
Sobotu. Aya, hapo ulikuwa hujanona, haujakula mamilioni. Haya, Githaiga ulimpeleka koti gani? Mimi nachokijua Rosso atakuvuruga akili we, lakini hana roho mbaya kumpeleka mtu kotini. Hiyo nayo nakataa. Tangu lini bubu ambaye hazungumzi ampeleke mtu kotini? Hapo ulikuwa umenenepeana mamilioni na magift, umeshakula huko kwa ground, umeshafukuza kila mtu, umebaki peke yako. Kwa nini leo? Kwa nini leo? Mkiachika, mkiachwa, muachike. Wembe ni ule ule. Kila mtu atachanganikiwa kwa wakati wake. Kila mtu atachanganikiwa kwa muda wake. Umetukusanya hapo, unaongea, unaongea, sielewi unaongea vitu gani. Mara unasema Bosskhan, you know. Bosskhan, usinitaje, mambo yenu. Bosskhan, even you, you know, you know, you know, wait, wait, I don't know anything. Which? You know, you know what I mean. You know, yeah, wait, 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 wait. I don't know anything. Na kuruka time 3. Times 3 na kuruka, sijui, I don't know anything. Sijui. Nilipokuwa najua mlikuwa mnakula. Leo hivi mmeshiba, mmeshamea mashavu, eti leo mnajua mimi najua. We koma. Sijui kitu. Msiniingize kwenye ushite, kwenye ujinga wenu hapa.
Don't think that you are untouchable ama huwezi ukafikiwa, Githaiga. Nobody in this TikTok atadictatea King Roso atatumia pesa yake vipi. Nobody atamdictatea atafanya nini ama nini. You guys, you are complaining now King Roso anaenda mpaka kwa kind ana gift different nationalities. Who are
Sasa majibu yote unayo. Unasema hakuna kumpangia Rosso pesa zake atazipeleka wapi. Sasa si unaona kama unajifunga mwenyewe? Sasa mwenye pesa zake ameamua kufanya anachokifanya, awe jela, awe anaumwa, awe wapi, haituhusu. Haituhusu. Na huyu Githaiga na makosa yake ni kitu gani ambacho zaidi mnamuuliza? Hii recording ni dawa, muitafute. We, hii record iko kwa Shooting Star.
Pushing him away? Aren't you Kenyans who are pushing him away? And it is his own money. Is it anybody's money?
Sikia. Sikia.
Githaiga, I have never requested you or asked you ukuje kwa platform yangu ugiftiwe ama nikuje kwako.
Sikia.
And if following people, this is what is causing people, because you follow somebody, they get into a, I can unfollow everybody as well.
Kumanina. Kama uli unfollow watu kipindi hicho, kwa nini leo uliwa block, leo una unfollow? Guys, kinachofanyika hapa ni kitu kimoja. Shiro kukusanya wale matiktokers wakubwa na kuwaleta pale. Kasoro mimi sikuenda. Nilikuwa natajwa lakini sikuenda. Mimi ndio niliblock, Shiro hakuniblock, mimi nilimblock yeye. Sikuenda kwa sababu kipindi anakula mamilioni sikuwa na yeye. Sasa leo analia nikalie na yeye, ulisikia wapi?
Kipindi anakula mamilioni alikuwa peke yake. Leo analia kilio kilio, mama nakufa kimeumana, niende nikakae na yeye pia nilie na yeye. Subutu, umesikia wapi? Umesikia wapi? Makofi kwangu. Kila mtu aliye kwa wakati wake, na kitendo ambacho kinafanyika hapa ni kutishiana, kuonyesha kwamba Rosso ni mtu mbaya, Rosso eti ni shetani, Rosso haeleweki. Hata Rosso namna gani ukipata pesa yake unakufa maisha. Mpaka Lady Jacqueline anaambiwa eti ametoka England kwenda Kenya, eti ni pesa za Rosso zilimfanya hivyo, zina laana. Mbona wewe hazijakutoa hapo Dubai mwa hiyo nyumba zikupeleke Shakahola huko kama kweli ni mbaya? Tujifunze kushukuru wema tuliwahi kutendewa na watu. Wema hauozi na ubaya hausauliki. Wema hauozi na ubaya hausauliki. So tujifunze hilo tu. BK wanaharisha. Wahari ndio mimi nataka wapige makelele. Hivyo ndio ninavyopenda. Makofi kwangu, nimekanyaga. So mimi Rosso hivyo mimi nasema tano tena. Mungu wako halali. Tano tena. Kama wamepanga kukuangamiza, lakini angalia TikTok nzima wamekuwa guest na Shiro kwa sababu alikula pesa nyingi sana. Thank you King. Na hii ni njia ilikuwa ni kukuharibia jina, ili hata ukitokezea au usipotokezea tu from nowhere ubaki tu huko huko, yani watu wakuone kama wewe ni shetani, but sivyo, una roho yako. Kuna watu wengi ambao walikuwa pia unga, kuna watu wengi walikuwa wanakuja hapo ambao wametobolewa macho, unawasaidia. Kuna watu wengi ambao walikuwa wanakuja hapo hawana mbele wala nyuma, wanapitia matatizo mbalimbali. Mungu ni mwema siku zote. Hii betray ambayo umefanyiwa si ya kawaida, si ya kawaida. Na unafanywa betray na tunaambiwa unaumwa, eti unaumwa huko hoye hai, unataka kufa. Ama kweli binadamu hawana wema. Unamfanyia betray mtu ambaye amekupa mamilioni ya pesa na unajua anaumwa, unataka kumuua. Thank you Abujubuju, thank you. Mabiashara za watu wamefungulia watu, mbona hawajajitokeza kulalamika hapa? But mnatafuta watu ambao mnajua ni watu maarufu wakuje hapo, then ili mradi wakisha kuja hapo viewers watakuwa wengi ambao watasikiliza hiyo story. Story itakuwa rahisi sana kuzagaa kila mahali. Ikishaenda kila mahali, achana wewe, usinitajie mtu kama huyo, wacha wabweke. Mimi nataka wabweke, usinitajie mambo ya huko ambayo yanaendelea. Mimi napenda wabweke, na hivyo ndo tunavyoenda, na ninapenda yani wanabweka bweka bweka. Mimi niko busy.
Thank you Galatasaray.
Chupi Kitenge analia, acha alie. Na bado kumanina anasema tukudanganya, akumani atajua mwenyewe. Sina time yake. Mi nataka achanganikiwe na bado mi nataka kwenda deeper. Hii ndio kwanza mchezo wa ndani umeanza yani. Nataka kwenda deeper and deeper. Muda wa kulia kwake haujafika. Bado ni mapema. Unaliaje wakati sijamleta hapa? Nataka kukuonyesha namna mchezo unavyoenda. Nataka kuona mchezo unavyoenda. Mimi sitaki alie, hawezi kulia hapa kwa kamera. Atalia chini ya maji. Sina time yake. Na mtu ambaye unaletea story zake hapa, make sure unampeleka kuja block, kula block confirm. Na kama ni sudo unapoteza account yako na kublock ukiwa hapa. Thank you. Mimi niko busy naongea mambo yangu, naleta habari zingine.
Kuja kula block Shakahola. Block confirm. Makofi kwangu. Mutaacha kuwa vipikipiki posta. Ngoja. Block confirm. Yaani hapa ukiandika vitu na kublock. Thank you. Namna hii. Mutaacha kuwa vipikipiki post. Angalia navyo block for, yani kwa ujinga ujinga yani. Mimi niko busy na mambo yangu, naleta ushetani ambao huna mbele wala nyuma. Kaa kwa kutulia hapo. Ameze Ozempic mdogo mdogo, akatafute meno. Takataka Olundu Meru. Mtoto wa Joyce. Joyce anapiga sarakasi kaburini, kinembe inatoa jasho. Makofi kwake. Kinembe ya Joyce. Joyce. Ui, Joyce kina. Ui. Kinembe ya Joyce inapiga sarakasi kaburini huko. Inatoa jasho. Manina. Cheza na mimi. Mimi niko na wewe. Tulia, nikusanye. Kwanza kwa Irini, muda si mrefu. So ukija unaandika vitu hapa na kublock. Ngoja kuja mwingine huyu hapa. Block anajiitwa Monica. Kuja hapa. Kula mute. Block. Makofi kwangu. Sio shida zangu kukublock. Wewe nimekuambia usiniletee upikipiki posta. Ukija vibaya na kukulisha block unaenda ukiendaga. Ala. Mtoto ni mrembo, ngoja nione. Sio shida zangu mimi kukublock. Ah, wala sioni. Alafu nikimaliza hapa. Unmute. Mambo poa sana, habari yako?
Poa, niambie.
Poa sana. Hebu nikuone, naonekana mambo sio mabaya.
Jamani.
Njoo nikuone mara moja, view once. Habari mambo ni mengi. TikTok utaonyesha maneno. Habari yako mrembo?
Mzuri, niambie.
Poa sana. Unapatikana wapi mrembo? Mashallah.
Mombasa, Kenya.
Mombasa sehemu gani ya Bujubuju?
Bamburi.
Mtoto mrembo mashallah, na meno ya dhahabu yanang'aa, yaona kwa umbali. Cheka kidogo. Ah, makofi kwako jirani.
Asante, niambie.
Niko poa, ni nini? Niko salama. Yaani ni tabasamu lako tu peke yake linamtoa nyoka pangoni yani. Uko vizuri? Ulifikiria kitu gani?
Niko poa, nashukuru.
Bamburi sehemu gani?
Jamani, siwezi sema hapo, nikifuatwa utasemaje?
Unafuatwa nani? Kwani wewe pia unapigana vita na watu?
Ah, sina vita na watu.
Bali
Hamna noma. Yaani siwezi sema penye nipo. Niko Bamburi lakini hapo Bamburi mwisho.
Uko single? Mbona watoto wanacheka?
Eh.
Mbona watoto wanacheka hapo?
Si ndio si ni watoto wetu?
Wetu wa kwako wa kwa ngapi? Ni wa kwako wa nani?
Ni wetu wa sistangu.
We bado hujapata watoto kwani?
Ami na moja pia.
Congratulations, mashallah.
Asante.
Mambo ni mengi.
Lilia,
Haya, nimefurahi kukuona jirani.
niambie. Asante.
Lakini tu jirani nisipate tu.
Nilikuwa nakwambia usitishike na wewe ni jeshi la mtu mmoja bana. Tunakupenda.
Makofi kwangu. Haya jirani, haina shida. Shukrani sana na Mungu akubariki, akulinde na watoto wako na familia yako pia.
Haya, we pia.
We ni age go au age coming? Msalama.
Wewe unaona vipi? Age go.
Sijaona sasa. Siwezi ona hiyo filter umeweka inanichanganya.
Aya, ngoja nitoe.
So wamai na kuvalisha miwani, mwiti sio mwiti. Yaani mambo ni mengi. Toa tu kidogo niangalie.
Aya.
Na mimi ngoja unajua hapa ngoja sana mimi
Ah, sawa, ngoja nitoe.
ngoja na mimi niweke filter. Unajua hapa hamwezi amini. Mimi huyu hapa huu ndo mimi hapa. Hapa hii ndio filter nimeweka na ndo natumiaga siku zote, lakini nimetoa. Hapa nimetoa. Hapa nimeweka. Hapa naitoa. Wewe.
Nini mbaya?
Hakuna tatizo jirani. Nimependa tu, unapendeza, uko vizuri. Mbona umerudisha tena jirani? Hebu niache, unanifanyisha dhambi jirani. Hizi ni dhambi za jioni jirani. Kwa nini lakini? Mtume shuka, shuka. Hiyo nini umeweka? Mama. Mama. Mungu wangu. Mayo. Mambo ni mengi. Kidogo nitoroke. Kumekucha. Hello.
Hello,
Habari yako Abujubuju?
mambo Bosskhan.
Ah, shangazi kama shangazi, unapendeza mashallah. Wewe
Nashukuru. Hello.
umekaa mkao wa mbele kabisa, umependeza sana.
Nashukuru jamani, majirani.
Unaendeleaje lakini?
Nashukuru jirani.
Kuna sauti kwa background, yani kuna background yote, kuna kelele. Your background.
Background yangu ina kelele ama ni vile nimevaa earphones. Acha nitoe earphones. Ah, nimetoa.
Vipi? Bado ngali Mombasa?
Ah, nakusikia.
Bado ngali Mombasa?
Bado niko Mombasa Bamburi. Eh, niko Mombasa Bamburi jirani.
Ah, watu wa Bamburi hoe.
Bamburi oye.
By the way, unakaa poa, unakaa vizuri. Kifua ni saa 6:30, shingo unayo, unapendeza na sura pia unayo. Yes. Na kuhusu una sura ya pesa.
Jamani, age go.
Una sura ya pesa, sauti ya fedha.
Eh, nashukuru jirani. Maombi mazuri hayo.
Inshallah. Yaani una baby face.
Mashallah.
Hata mimi nilipo unanivutia, yaani unanivutia kiasi fulani hivi.
Mi ni age go kama wewe jirani.
Anyway, uko na nani?
Niko peke yangu, watoto wamelala. Mi ni mama watoto wawili.
Nakukumbuka. Wamelala.
Wamelala.
Lakini
Hii jirani.
una shingo nzuri ya kunyonya, wallahi billahi nakwapia.
Majirani jamani, basi si unipende.
Ndio nimeshakupenda already. Yaani uone natoa ulimi kama nyoka.
Na
Yaani shingo yako ni nzuri ya kunyonya. Yaani mambo yako mazuri, unang'aa kuliko dhahabu.
yaani no jirani, nitalala vizuri.
Wow. Na hapo hujavaa chain ya dhahabu. Ukivaa chain ya dhahabu itakuwaje? Yaani mate yananitoka jirani. Makofi kwako tafadhali. Uko vizuri. Niambie neno kabla sijafunga.
Lakini jirani, na hasira mimi.
Nataka hasira gani?
Niko na hasira leo.
Za
Chupi Kitenge
huo niachie mimi.
anatutukana sisi wa mama,
Okay.
Ati sisi wamama nyinyi sisi tunakupatia kiburi, tunakuja kukutapia, kupa zawadi. Wacha nikwambie, ameze wembe. Ameze wembe ajitie kitanzi.
Pamoja.
Uwe TikTok Kenya, uwe TikTok Burundi, uwe TikTok Rwanda, uwe TikTok Marekani. Wherever you go, you go. Your people will be our people. Hapo vipi? Makofi kwangu jirani.
Kizungu.
Ameze wembe ajitie kitanzi akwende huko. Ati sisi wamama ni wajinga. Wajua ile kitu inamfanya akuwe na ile kitu inamfanya asikie wivu kwake, anatumia tatu. Hapa tuko watu 2,000 na hatuondoki jirani.
Ngoja nimtazame. Anatumia akaunti, subiri kidogo. Kuna mtu nataka nimwangalie.
Kuna akaunti hapo sijui ni ya nani hapo.
Ngoja. Natafuta Dula wa magazeti. Niliambia moderator sio sielewi. I don't know what happened. Let me try to find out by myself. Okay, let me see. I don't know what happened. Oh. Oh yes, nimemwona tayari ishamtoa. I don't know what happened. Tayari ishamtoa. Asikujua ni kitu gani kinaendelea. Tayari shooting star. Ehe, niambie jirani.
Amepandwa huko na hasira.
Ehe.
Hata ameze wembe. Sisi ni timu jirani.
Makofi kwako.
Hatubanduki.
Nikupe tangazo kidogo. Ungependa kulisikia tangazo?
Eh.
Haya, pata tangazo usitoroke lakini.
Asitoroki,
Muuaji uliwa mabaka bwanako tena nimfufue na mdinye. Si mimi nilikula hiyo kibonye yako ukiwa mtoto. It is not me who bothered you. At your age naweza kukula na miguu. Saizi naweza kuingisha miguu mbwa hii gogni, na uko na sura mbaya kama ngozi ya matako, malaya mzee. You are desperate at your age, you have achieved nothing in America. An asylum seeker who have no life. Takataka marehemu wewe. Naweza kuingisha miguu, acha mbora uliingisha ukiwa msichana kasia. Na hiyo wigi yako ya 1962 hauwezi badilisha. Wewe mbwa hii hata una adabu. You are desperate because after kukata manyama, even after concentrating on kukata manyama, hakuna mwanaume alikupenda. Saizi unaambiwa uweke miguu za farasi, unaambiwa uweke bones za punda ndio upate nguvu. So.